Israeli na wananchi wake sasa hivi kumekuwa na ukinzani mkubwa sana, hususan swala zima la viongozi na mawaziri baada ya kauli yao ya kuweza kuitaka kunyakua moja kwa moja ile Gaza kama tu Hamas haitasalimisha silaha. Sasa waziri wa fedha wa Israeli Bezalel Smotrich ametoa wito kwa serikali siku ya Alhamisi kuanza kunyakua maeneo ya ukanda wa Gaza ikiwa Hamas itaendelea kukataa kusalimisha silaha. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Yerusalem, waziri wa siasa kali za mlengo wa kulia ambaye anapinga vikali makubaliano yoyote na Hamas kumaliza vita vilivyodumu takriban miaka miwili katika ukanda wa Gaza, aliwasilisha mpango wake wa ushindi huko Gaza ifikapo mwisho wa mwaka. Chini ya pendekezo la Smotrich, Hamas itapewa uamuzi wa mwisho wa kusalimisha silaha zake na kuachilia mateka ambao bado wanashikiliwa huko Gaza tangu shambulio la vuguvugu la Oktoba 2023. Smotrich pia alisema kwamba kama Hamas itakataa, basi Israeli inapaswa kutoa sehemu ya ukanda wa Gaza kila wiki kwa muda wa wiki 4 na kuweka sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza chini ya udhibiti kamili wa Israeli. Alitoa wito kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kupitisha mpango huu kikamilifu mara moja. Hivi sasa raia kule nchini Israeli wengi wao wanapingana na serikali yao wakitamani maridhiano yaweze kufikiwa ili amani iweze kurejea tena na wale mateka ambao wanashikiliwa na Hamas kule Gaza basi waweze kuachiwa rasmi. Japokuwa mawaziri wengi nchini Israeli wamepinga kauli hizo na wanadai kuwa endapo watafanya hivyo basi itawapa nguvu Hamas ya kuhalalisha ugaidi ambao umekuwa ukiendelea kati ya mataifa hayo mawili mpaka hivi sasa. Wanachokihitaji Israeli ni kuchukua moja kwa moja taifa la Gaza ama ukanda wa Gaza ili vita kuweza kuikomesha ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka miwili. Kwako wewe unadhani hiki ambacho wanataka kukifanya Israeli ni sahihi ama ni tofauti?